Sana. Kwanza hamjambo jamani. Nitaanza kwanza. Nchi yetu haithamini kabisa maisha ya binadamu. Kila mmoja wetu hapa, serikali na mfumo wa haki ya jinai haithamini maisha yetu. Mimi na miaka 53, nitaingia 54 mwaka huu. Nikifa, let's say Ulaya, na bila kujulikana sababu ya kifo changu, kuna kitu kinaitwa Coroner's Court. Kitaanza shughuli ya kujua ni nini, sababu gani nimefariki, ili kujua kwamba nimefariki kutokana na natural causes au nimefariki kwa sababu kuna kitu kimeingia, kimechukua haki yangu ya kuishi, la binadamu mwenzangu au dawa, saa nyingine dawa za kulevya. Tunasikia Ulaya watu wanafanya investigation kwanza, na hiyo investigations inapita kwenye Coroner's Court. Hapa nchi yetu hiyo Coroner's Court, na nazungumzia mahakamani, naizungumza mahakama, na namzungumzia Chief Justice wa nchi hii. Wana haki ya kuform Coroner's Court chini ya Inquest Act. Nataka kujua jamani, mmewahi kusikia Coroner's Court? Mmewahi kusikia? Watu wanakufa jela, hakuna Coroner's Court. Mahakama imekaa inatizama tu. Sheria ipo, they don't care. Hawana, hawajali hata kidogo. Tukisema wanachukulia leseni zetu. Nitasema kaeni na hiyo leseni. Kwa hivyo nataka kuona maisha ya kila Mtanzania inathaminiwa na mfumo wa haki ya jinai. Nataka kuona Coroner's Court. Sio kuacha tu mtu akifa ndio basi. Hakuna investigation inafanyika, hakuna Coroner's Court. That's the end of the story. Unless wazee wake au watu wake wanakwenda kulalamika na wanapiga kelele. No, kila Mtanzania maisha yake yawe na thamani. Kwa hivyo mahakama lazima ifanye kazi yake. Pili, tukizungumzia swali la watu kudisappear, watu hawapotei jamani, wanakamatwa. Aidha wanakamatwa na polisi au wanakamatwa na usalama wa taifa. Kwanza nataka kusema usalama wa taifa hawana mamlaka ya kumkamata Mtanzania yoyote. Wafate sheria. Kazi yao ni kufanya ripoti na kutizama usalama wa taifa, sio kukamata Watanzania. Hiyo sio kazi yao. Na kunatokea ujinga, anakamatwa mtu na usalama wa taifa, anadisappear. Ukienda polisi unamsearch polisi zote, hayupo. Polisi hawajui ukweli. Na kuna kesi kama hizi, polisi hawajui kwa sababu kakamatwa na usalama wa taifa. Jamani, waache. Sio kazi yao kukamata wananchi, ni kazi ya polisi. Pili, ndio maana unakuta mtu anadisappear siku ya 5, polisi wanasema tunaye. Kumbe walikuwa hayupo na polisi, eh? Pili, kuna wengine wanakamatwa na polisi. Nataka kuwauliza polisi, mkisha kumkamata mtu, nyie mnaona raha kuto kumpa haki yake ya kupiga simu kuwajulisha jamaa zake kwamba mmemkamata? Ana haki hiyo. Unapata raha gani? Hata mkimpa simu kumwambia haya, piga simu, mwambieni jamaa zenu, mwambie jamaa yako kwamba uko hapa. Sasa hamtaki kumpa hiyo haki. Kwa nini? Inakusaidieni vipi na uchunguzi? Sioni mimi. Anyway, Hayo mambo mengine, hayo ni mambo ya utawala. Okay? Lakini kwenye mambo ya sheria, vitu vinonikera mimi ni kuto kumpa mtu haki ya dhamana. Kuna vitu viwili kwenye hili. Cha kwanza ni kwamba ukiwa umeshtakiwa kwa kosa lilokuwa lina dhamana, unakwenda mbele ya hakimu, hakimu atakwambia sasa utafute watu mfanyakazi wa serikali akupe kitambulisho, sijui dhamana. Jamani, ina maana nchi hii ni mfanyakazi wa serikali tu ndio anaaminika? Kama humjui mfanyakazi wa serikali utakaa jela. Kwa hivyo mtafute sasa nasi, sijui mtafute mwalimu, sijui mtafute. This is ridiculous. Nani kawaambia mahakama kwamba dhamana haiwezi kutoka kama huna mdhamini sio mfanyakazi wa serikali? Wanaelewa kuna wafanyakazi wangapi wa serikali nchi hii? Hata wakiwa milioni hawafiki hata nafikiri milioni 200,000 sijui 300,000 wafanyakazi, I don't know, wafanyakazi wa serikali. Kwa hivyo tuanze kutafuta wafanyakazi wa serikali. Nani katoa? They just make it up. Anakaa hakimu, they just make it up. Pili, kwa hivyo hiyo ni problem ya kwanza. Problem ya pili, utaambiwa kwamba huwezi kupata dhamana kwa sababu huna hati. Nataka kuiuliza serikali, Watanzania wangapi mmewapa hati miliki za mali zao? Watanzania wangapi wana certificate of occupancy? Watanzania wangapi wana nyumba zilokuwa hazina certificate of occupancy? Halafu mahakama inataka lazim mtu aje na certificate of occupancy. Mimi najua watu wanazo nyumba lakini hawawezi kuwapa dhamana watoto wao wenyewe kwa sababu hawana hati miliki. Lazima tuanze kufikiria namna nyingine. We have to think outside the box. Hatuwezi, serikali on the one hand haitimizi wajibu wake kuwapa wananchi hati miliki za nyumba zao. On the other hand, mahakama inajifanya kama haioni, haijui hali halisi ya nchi, alafu inamwambia mtu huwezi kumtoa mwanao, hatukupi dhamana, leta hati. Yule mama anasema na nyumba mie lakini sina hati, sijawahi kupata hati. Basi mwache akae ndani. Really? We have become so insensitive to the circumstances of this country that we are prepared to keep people in prison who are entitled to bail because we do not want to think outside the box. So, third issue kuhusu dhamana. Third issue kuhusu dhamana. Hii, na nimepiga makelele sana kuhusu hili swali. Kwa nini mnataka kufunga watu kabla hamjafanya investigation na hamjamaliza kesi? Kuna hizi kesi zilizokuwa hazina dhamana. What nonsense. What nonsense. Kwa hivyo mnaamua kwamba mtu akiwa suspected of terrorism hana haki ya dhamana. Juzi nafikiri Sheikh Ponda ulikuwa unasema kuhusu Sheikh alokaa ndani, kakaa ndani miaka mingapi sijui?
Sita.
Miaka 7. Kabandikizwa kesi ya terrorism, kawekwa ndani miaka 7, kesi haiendi popote.
Bwana maskini wa watu kafika miaka 80. Nataka kumuuliza DPP, how do you feel? Usiku unalala? Kwa sababu I don't know, mimi ni very sensitive. Usiku nisingeweza kulala. Nisingeweza kulala usiku. Kujua kwamba kwa sababu yangu mimi kuna watu wako jela bila ya kesi kuendeleza, bila ushahidi. Why? Unalala vipi DPP? Vipi unalala? Na hakimu na jaji, kila mtu akija, every time huyu mtu anakuja mbele yako, you really, ukisha kutoka pale unaweza kuenda ukala kuku. Because I don't understand. Unamaliza pale unakwenda unakula kuku. Afu unajichana. Habari huna. Tea break. Sasa hivi tea break, wacha twende kula. How? What type of people are you? Because mimi singeweza. I cannot. Namtizama yule mtu, I feel bad. I feel bad. Nitakupeni mfano. Hizi, it's not necessary in a civilized society. Humfungi mtu kama hivyo. Everybody is entitled to bail. We need to remove section 148 mpaka section 168 ya Criminal Procedure Act. We need to come up with a new Bail Act. Iwe comprehensive. Mimi nimeanza hii harakati za kutaka Bail Act tangu nilivyorudi kutoka England. Nimedraft Bail Act. I've drafted a Bail Act. Nimepeleka mpaka Wizara ya Mambo ya Ndani Bail Act. Unafikiri wanataka kufanya? Hawataki, they don't care. Funga tu, funga tu. Tia ndani. Nataka kutoa two anecdotes, sorry, two anecdotes. Siku moja nimekaa namsikia mtoto mdogo tu anafanya kazi ofisi ya DPP. Ndo kwanza katoka University of Dar es Salaam, hata maisha hajui. Anakaa pale na mwenzake, unajua nini yule mwachie, yule tushampiga mada, yule atakaa kwenye benchi kwanza. Wanacheka. Really? How? Umezaliwa na nani wewe? Kwamba sielewi umelelewa vipi kwamba unafikiri kumcharge mtu na murder it's okay ili kumkomoa tu akae bench. What type of people do we have? Kwa hivyo the other thing is sera zetu ni mbovu. How do we train hawa watu wa DPP? Kwamba mtu anafikiri, anacheka, anamtoa mtu from their family, anamweka eti anamweka bench. Second anecdote, nilikuwa mahakamani, kaja it was before the registrar hapa, kesi inaitwa, ilikuwa iitwe mbele ya jaji. Sasa DPP analalamika, yule officer wa DPP anasema huyu mshtakiwa hatujui yuko wapi. What? Nimekaa mimi namsubiri registrar, yeye anaandika tu. Upande wa pili unasema, lakini mheshimiwa, hii ni mara ya 5 kesi inaitwa, wanasema hawajui mshtakiwa yuko wapi, na huyu mshtakiwa kawa charged na murder. Ina maana kwamba na bail hajapewa, yuko jela, hawajui yuko wapi. Excuse me. Unajua nilikaa pale nikasema no. Nikamwambia excuse me, not, I'm senior, so I'm going to say something. Nitasema kitu. DPP, shame on you. Nyinyi ndio mmekataa kumpa huyu bail ili aweze kuja mahakamani. Si ndio purpose ya kutokumpa bail? Ili aweze kuja mahakamani. Leo nyinyi mara ya 5 sasa mnasema, kila mkija mnasema hamumjui huyu mtu mlokuwa mmemtia ndani yuko wapi? I said no. This is a comedy.
You remove someone's right to bail, mnamtia ndani, halafu nyinyi mnakuja hapa tena kwa ujeuri, hatumjui yupo wapi. Unamuuliza humjui yupo wapi? How? Unajua kaniambia nini? It was a young lady. It's not my business. Nikamwambia it is your business. You are the people who decided not to give this man bail. You have a duty to ensure that he appears in court. This is the kind of nonsense that happens. Watu wanadisappear mpaka jela. Umewahi kusikia? Serikali haijui mtuhumiwa yuko wapi. Wamemchukua wamemtia ndani, alafu hawajui mtuhumiwa yuko wapi. There is something wrong with the system. Let's change it. Let's come up with a new bail act. Let's ensure kwamba Watanzania wapate haki zao za bail. Tuweke conditions which are reasonable for our circumstances. Kila mtu tuwe na a fair justice system. Lastly, sorry, just one more thing. What I would like to see, kwa sababu kuna complaints nyingi dhidi ya polisi. I would like to see an independent police commission. Asante. Kwa sababu tuanze na swali tuloulizwa, tuanze na hii kamati. Kamati inatizama mfumo wa haki jinai. Tunaelewa maana ya haki?
Na tuiassign new meaning kama ukikosa.
Kwa sababu unajua nafikiri tuna concentrate kwenye jinai bila kuangalia haki. Maana tungejua kwamba ni mfumo wa haki ya jinai. Na nataka nianze alipomalizia rafiki yangu Beatus hapa. Mahakama. Kwenye sheria zetu, kwenye katiba yetu, mahakama ndio imepewa kazi ya kulinda haki zetu. Kutoa haki, sorry, ya kutoa haki. Iko kwenye katiba yetu. Iko kwenye katiba yetu. Sasa ukikuta kwamba mahakama haitaki kutoa haki, haitaki kutizama haki, ina abstain. Abstention imekuwa kitu mahakama kinapenda sana kufanya. Rudini huko huko. Wanakurejesha kwa polisi, wanakurejesha. I mean, it's madness. It's like they don't want to make decisions. So, but that is another issue. Mimi nataka nitizame mfumo. Okay? Hiyo haki, kuhusu haki, na nataka tunaweza kupata haki kama tutaweza kupata mahakama huru. Bila ya mahakama huru, we can forget haki. Na kwa nini nasema tunahitaji mahakama huru? Kwa sababu mahakama yetu haiko huru. Whether we like it or we don't like it, lazima tukubali. Bajeti ya mahakama inaombwa ni serikali ndio inaamua. Mahakama kupata pesa kifungu chake, serikali inaamua wapate shilingi ngapi, serikali inaamua siku gani wapate vifungu vya pesa. Saa nyingine wanapata 20% ya budget yao. Serikali ikifurahi wanaweza kupata 50% ya budget yao. Nataka kukuulizeni nyote nyinyi tuliokuwepo hapa, bila ya pesa uko huru? Ikiwa kuna mtu ndio lazima unakwenda kumwomba pesa kila siku, kweli wewe uko huru? Au ni mtoto mdogo tu? Number one. Number two, majaji wote wanachaguliwa na rais. Hatujui kwa nini, sababu, na hakuna mtu yoyote anaweza kumwambia rais huyu simchague. We don't know when the judiciary needs judges. They're not, positions are not advertised. We don't know the qualifications of the people who are made judges. Wananchi are not involved. Nataka kuuliza, kwani mfumo wa kuchagua majaji ndio huo huo moja tu? Rais ndio achague wote? Mbona Marekani majaji wanakwenda wanaomba kura kwa wananchi? Mnajua kwamba mnaweza kuchagua majaji kwa kura?
Sasa kwa nini sisi tunataka mfumo huo huo? Rais lazima achague jaji. Why? Kuna namna chungu zima ya kuchagua majaji, hata kwa kura. Kuna majimbo Marekani watu majaji wanakwenda kuomba kura, Attorney General anakwenda kuomba kura, DPP anakwenda kuomba kura. Sisi tunataka jaji achaguliwe na rais, DPP achaguliwe na rais, because mfumo wetu unataka kucontrol rais, a control kila kitu, but that's another issue. Ndio maana nasema tunahitajia katiba mpya. Anyway, vitu lazima tubadilishe. We need a sentencing act. Wananchi wanalalamika sana kwamba tukishakumaliza kesi unakuta saa nyingine mtu anakuwa found guilty for kubeba drugs, eh? Tumeona recently mmoja anafungwa miaka 30, mwingine anafungwa miezi 3. Alafu hapo hapo Kisutu. Umenielewa? Wananchi wanalalamika. Of course wananchi wanalalamika. Eh? Of course wananchi wanalalamika kwa sababu hakuna mezani. Watu wanafanya wanavyotaka tu. So definitely we need a sentencing act inoweka taratibu za kusentence. This is very important. Hatuwezi kuachia hawa watu wa sentence wanavyotaka wao tu, inaleta matatizo. We need a bail act. We need also kuhusu magereza. Mnajua kwamba kuna Prisons Act ya 1967, sijui mara ya mwisho watu wameitizama. 66. Aya, hiyo Prisons Act mimi nimeona 1967. Tuna treaties chungu nzima tumesign, international treaties, hatujaziweka kwenye Prisons Act. Leo hii nataka kuuliza magereza, kwa nini mnalaza watu waliokuwa rumande kwenye sakafu? Kwa nini? Na nataka kuuliza mahakama, mnajua kwamba mkipeleka watu rumande wanalala kwenye sakafu? These are people who have not been imprisoned, by the way, who have not been convicted. Wanalala kwenye sakafu. Mnajua kwenye sheria zenu kwamba magereza mtu alokuwa yuko rumande ana haki kupeleka bedding. Ana haki kupeleka bedding yake. Kwa nini mnawakataza? Hamfati, hamna haki. Hakuna haki nchi hii. Eh? Kwa sababu haki ni kitu ambacho ni sharti mtu apate ikiwa sheria inazingatiwa. Hata hizo sheria tulikuwa nazo hazizingatiwi. Eh? Hata hizo tulikuwa nazo hazizingatiwi. Tunakwenda tu. Plea bargaining. Ulikuwa unataka kusema it's nonsense. Wizi mtupu. Wizi mtupu. Nimesema kabla rais hajasema pesa sijui zimekutwa China. I used to say, remember Mpoki? Do you remember Mpoki what I used to say? Nilikuwa nakwambia ni nyote. Wizi mtupu. Extortion. I used to say it in English. It's not plea bargaining, it's extortion. I was right. I was proved right. It's extortion. Hata na hizi rules alozipass, alozipitisha Juma, useless rules. Hazifai hata pesa mbili. Extortion. Kwa nini? Kwa sababu Juma kamati yake haijatizama haki za yule mshtakiwa. Ka concentrate kwenye haki za prosecutor. If you concentrate on haki za prosecutor, you're not balancing. You're not balancing, you're not doing a balancing act. And therefore, you are continuing with the process of extortion. I can't be bothered. Unajua nikisoma hizi sheria nazisoma, you can see mtu anavuta upande moja, hafikirii upande wa pili. You cannot have laws which are based on one side. What is this? Anyway, that plea bargaining act ya Ibrahim Juma needs to be taken to the laundry, laundered, cleaned up, and we need to redraft it to make sure kwamba it is a reasonable act.
That looks at rights of the prosecutor and rights of the accused. Okay? And Ohio, and then of course we have to look at the CPA, yeah? So the whole of the penal code, lazima tutoe sentencing, to create a sentencing act. Exactly. With a sentencing act, we have to remove ile section ya bail from CPA to weke kwenye bail act. We have to, the plea bargaining, lazima tubadilishe sheria ya plea bargaining. This is not working. It never will work. It wasn't aimed to work. Shocking that Ibrahim Juma's committee drafts a law like that, that is one-sided. And it's time, really, for the people who are involved in haki ya jinai kuzungumza na wananchi, kuzungumza na people like us who see it from both places. I'm going to end with an anecdote. Nataka kuwauliza magereza. Unajua, mimi nimekwenda magereza mara nyingi tu kwenda kutizama watu. Siku moja nimekwenda kumtizama mtu magereza, akaitwa, kulikuwa na geti hivi, na akaitwa kuja kuzungumza na mimi. Alipofika pale, kafurahi kuniona, kaja anaongea na mimi, akaambiwa achuchumae. Achuchumae. Mimi kwenye malezi yangu siwezi kuzungumza na mtu kanipigia magoti. Sasa kachuchumaa pale, mimi niko kuna geti kama hivi, yeye kachuchumaa pale. Siwezi mimi kuzungumza na mtu kanipigia magoti. Mimi nikachuchumaa nazungumza naye hivi. Kwa sababu no, tuwe na eye contact. Siwezi na mimi nikachuchumaa ili nizungumze naye. Unajua ameniambia nini? Simama, simama. Simama. Nataka kumuuliza mkuu wa magereza. Kwanza, nyinyi ni nani mnambie mimi unichukulie haki yangu mimi ya kuchuchumaa? Kama kuchuchumaa ni kitu cha kawaida tukiwa
Watu wengi kwenye
kwenye prisons zenu, ukumbi wa magereza, si kawaida mnafanya watu kuchuchumaa. Sasa we nani kuchukua haki yangu mimi ya kuchuchumaa? Ikabidi nisimame kwa sababu mambo ya kupigwa mie. Nikaogopa kupigwa mle ndani, kakukalia na fimbo hivi, usichuchumae, simama, simama, simama. Nikasimama. But kuna issues mbili hapo. Kwanza nataka kuwauliza, kwenye Prisons Act wapi imeandikwa kwamba mtu alikuwa rumande au mtu mlomfunga lazima mumvunje ubinadamu wake kiasi kuwa akiwa anazungumza na mtu mwingine au anazungumza na nyinyi lazima achuchumae?
There is a worst to that ambayo nimesikia kwamba huwa wanavuliwa nguo wakitoka mahakamani, yaani public kama hivi, yani kama wanavuliwa nguo wote, wanaogopa kabisa, wanaweka si madawa si nini.
Mahakamani.
Really, why?
Ya, ndio kesi ya juzi ya kina Sugu na Msigwa ambayo imeamuliwa na mahakama juzi.
Yeah. Why mna humiliate binadamu wengine kama hivi? Nani kakwambieni mna haki hii?
Fatma, nashukuru kwa sababu Sheikh Ponda anataka kuondoka.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.